الله من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله سبحانه وتعالى: وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. صدق الله العلي العظيم. Aya hii ya 21 katika Suratul Kahf ndiyo aya ambayo yatukabili leo katika darsa hii ya tafsiri, na kama namna anenao mmoja katika wanatafsiri wakubwa Al-Allamatu Tabatabai katika Tafsirul Mizan, ni miongoni mwa aya zimezokhtalifiana sana katika Qur'an. Ni miongoni mwa aya ambazo zina ikhtilafu kubwa sana, tafsiri nyingi, na chanzo cha ikhtilafu hizi ni wingi wa dhamiri zilizotumika katika aya hii na kutokuwa wazi maregeo ya dhamiri hizi, kwa sababu nyuma tumeona kwamba Ashabul Kahfi waligawanyika makundi mawili. Mwenyezi Mungu atuambia lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada. Kisha tutakuya kuona kwamba watu wa Mui baada ya kuwagundua hawa Ashabul Kahf pia na wao waligawanyika makundi mangapi? Mawili. Wakawa na rai mbili ambazo tutazisoma, wengine wakinena ibnu alaihim bunyana, wengine wakinena lanattakhidhanna alaihim masjida. Sasa Mui uligawanyika sehemu mbili na wao Ashabul Kahfi waligawanyika sehemu mbili. Kisha aya hii imekuya na dhamiri ya wingi kiasi ya kutatiza katika kuziregesha hizi dhamiri kwa hizi grupu. Mwenyezi Mungu anatuambia wakadhalika atharna alaihim liya'lamu, nani wapate kuyua, anna wa'da Allahi haqq wa anna as-sa'ata la rayba fiha idh yatanaza'una bainahum amrahum faqalu ibnu alaihim bunyana rabbuhum a'lamu bihim qala alladhina ghalabu ala amrihim. Sasa waziona hum him hizi ni nyingi kiasi zimewatatanisha mufassirina ni nani hawa katika kuweza kukipanga kile kiswa namna ya kuendelea. Lakini kwa kuwa mara nyingi sisi katika darsa hii tunajaribu kuepuka khilafu za kielimu nyingi, nitatosheka na ile tafsiri moja katika hizi iliyoelezwa na wanazuoni. Lakini kabla hatuifasiri hii aya, kwa sababu ni aya zaeleza kisa, itabidi kidogo turudi nyuma katika kisa cha Ashabul Kahf kilisikilia wapi. Katika aya zilizopita, wiki iliyopita, tulisikilia kwamba Ashabul Kahf wameamka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wakadhalika ba'athnahum, aliwafufua wakaanza kuulizana muda walioketi, wakaanza kujibu, wengine wakinena labithna yauman au ba'dha yaum, tumeketi siku moja au baadhi ya siku.
Wengine wakanena la, Mungu wenu ndio ayuwao muda mlioketi. Ikaja suluhisho, atumwe mmoya, fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina. Wakatia mikono yao mifukoni pesa ziliyoko, wakampa mmoya wao ende katika mui awatafutie chakula. Falyanzur ayuha azka ta'aman falyatikum birizqin min waliyatalattaf. Ende akaangalie chakula safi tahara, na aisite, asijitambulishe. Wala yushiranna bikum ahada, na asiwatambulishe watu nyinyi mahala mulipo, lao watayulikana, kwa sababu wakiwayua watu hawa mutapijwa, mutaadhibiwa. Yarjumukum au yuidukum ila fi millatihim walan tuflihu idhan abada, au watawarudisha katika mila yao na hamtofaulu. Sasa hapa kumetumika makato ya kisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuata huku wametuma mtu mmoja enda akawatafutie chakula. Aya inayokuya yeo yatuambia wamepatikana washakufa, yani watu wa mui wamekuya kuwadirika Ashabul Kahf, wamezie kufa kihakika. Sasa ndio hii aya tunaizungumza leo, wakadhalika a'tharna alaihim, wakawaona wamekufa. Kukaanza mjadala sasa kati ya watu wa mui, tufanye nini hapa? Tujenge jengo? Wengine wakanena, wengine nena la, tujengeni msikiti hapa. Kwa hivyo hii ni mijadala baada ya Ashabul Kahf washakufa. Lakini ni nini kilichotokea ule bwana alipoteremka muini kwenda kununua chakula? Iliendeleaje mpaka wakafa? Aya imekunda hapa, haikueleza. Pia wakati kisa cha Ashabul Kahfi kilipokuwa chaelezwa, hatukuelezewa pia kule muini kulikuwa hali gani baada ya kutoka wao. Wao waliinuka wakafanya thaura na wakakimbia kwenye ule mui. Baada ya kukimbia kwenye ule mui, ni nini kilichoendelea katika ule mui? Haya yote hayakuelezwa. Wana tarikhi wameeleza, na ni zitu kama nilivyotangulia kueleza, ni si zitu za qat'i za kutegemewa. Sisi kitu cha kukitukua kihakika ni kile ambacho kimeelezwa na Qur'ani au tumepata hadithi ambayo ni sahihi. Lakini zikiwa ni riwayati za qala na qila na Bani Israila na ni zimepokewa kwa wanazuoni wa Kiyahudi, wanazuoni wa Kinasara, huwa ni kwa kadiri ya kueleza ziko, lakini hazina uhakika. Almuhimu, turudi mwanzo kwenye kisa tukiunganishe. Ashabul Kahfi baada ya kufanya thaura dhidi ya shirki na dhulma, wakakimbia kwenye ule mui, wakagura, wakenda wakaisita kwenye lile jabali au lile pango. Huku nyuma ule mfalume dhalimu alokuweko, na hali ya jumla ilikuwa ni hali ya shirki katika ule mui, hayakuwa ni basi, bali ule mfalume alituma kikosi cha polisi kiwatafute watu hawa, kwa sababu aliogopea hawa wakiwatwa watazunguka waeneze na wasambaze da'wa ya tauhid, na huenda wakapata makao au mui ukawapokea, wakaweza kufaulu, wakaja wakauvamia na mui wake. Kwa hivyo hakuiona ni hatari kwamba imekwisha, wamekimbia watu saba, kwa sababu walikuwa si watu wa kawaida kama tulivyoeleza, walikuwa ni mawaziri, ni watu walikuwa na cheo, ni watu walikuwa na shakhsia, personality.
Kwa hivyo ni watu walikuwa japokuwa ni wachache, lakini wangeweza kuathiri lau watapatiwa nafasi ya kusambaza ile dawa yao. Kwa hivyo mfalme akatuma majeshi kila pembe kutafutwa watu hao, na ndio sababu wao wakaingia kwenye ile pango kwa muda kuisita, kwa sababu walijua lau watakwenda mui mwingine wangelipatikana, ili kiasi cha mambo kutulia na kukatwe tamaa, afu baada ya hapo ndio wao waamue kutoka na ni wapi wataekelea. Majeshi yakazunguka kwa muda mrefu, yakashindwa kuwapata watu hao. Kwa hivyo kisa chao kikawa ni majhula, hakiulikani mwisho wao katika ule mui. Siku zikapita, lakini wakawa ni mabingwa, kawa wazee wa wazungumzia vijana kwamba kulikuwa kuna watu ni mashujaa na walikuwa ni kidogo na walikuwa wanazeo na waliamua kufanya thaura na wakatoka na wakawa watangaza mambo haya na haya. Kwa hivyo ikawa ni ngano yazungumzwa kizazi baada ya kizazi mpaka wakawa maarufini. Kiasi fulani fikra zao za ile kuwa na ushujaa kujitangaza rasmi, ingawa hazikuweta matunda kwa kipindi kile kile walichoanza, lakini baada ya muda ule mui ulibadilika, kitu baada ya kitu, mpaka kukarudi misingi ya tauhid na mafundisho ya Nabii Allah Isa alayhi salam. Sababu kama tulivyoeleza, ilikuwa mafundisho wakati ule ni ya nani? Ni ya Nabii Isa, na dini ilikuwa ni ya Nasrania taban, kabla haijapotolewa kiasi hiki tulionayo. Kwa hivyo muyu ukarudi katika tauhid, na ikawa watu hawa ni ukumbusho na kielelezo katika kila pembe ya dunia wazungumzwa. Watu wawaona ndio maabtal walioita mwamko ule. Sasa alipoteremka ule bwana alotumwa chakula, mui ulikuwa sio tena ule waliowata. Mfalme aliokuwa ametawali kipindi kile ni mfalme mwadilifu ambaye aamini misingi ya tauhidi, baada ya miaka 300 takriban. Kwa hivyo mabadiliko yashapatikana kwenye ule mui. Ule bwana alipoingia kwenye ule mui, kabla hajawasiliana na mtu yoyote wala hayatukua hatua yoyote kwa yale aliyotumwa, alipigwa na mshangao kiasi kikubwa, mpaka akawa baadhi ya muarikhina wanena ajishuku bado ulele huota ama ameamka, kwa sababu mi aliona sio vile alivyokuwa uyua yeye mui, majumba vile alivyokuwa ayayua sio, yalokuwa magofu yana yeo yamekuwa ni makusur, ni mapalas. Yalokuwa yana ni majumba mazuri leo yamekuwa ni magofu. Barabara zimebadilika, mitindo ya mavazi ya watu sio, lugha na lahaja zinazozungumzwa sizo aloziwata yeye. Kwa hivyo kwa kipindi kirefu wasema alipigwa na mshangao, akawa yuwajiuliza, haya ninayoyaona ndiyo ama ni mato yangu yanidanganya, ama bado mimi niko kwenye usingizi? Lakini akaamua kuendelea, akachukua hatua mpaka akenda kwa ule muuzaji chakula. Yeye pia akawa ni ajabu kwa umma, yeye auonea umma ajabu na umma wamuonea yeye ajabu, sababu yeye alipotokea pia alitokea vazi lake sampuli nyingine, lugha anayoizungumza ina tofauti na lugha inayozungumzwa na wale. Pia watu wakawa wakipishana naye Wamuona ni mtu ambaye kwamba ni mgeni mgeni na si wa kutoka kwenye mii hii. Lakini sasa ikawa kila mtu ulimi ni mzito, wenye kupisana naye na yeye hupisana na watu, hakuna amuulizao, lakini kila mtu ahisi kwamba hapa kuna kitu si cha kawaida. Sasa aliponunua chakula akaagizia kitu atakazo, akapoa, akatia mkono mfukoni, sasa akatoa pesa kulipa kile chakula. Ule muuzaji alipokabidhi zile pesa, akaziona ni pesa hazitumiki tena, ni pesa umri wake zarudi nyuma miaka 300. Sasa hapa ndipo kukaanza mjadala kati yake yeye na ule anayeuza. Pengine kuna suala laweza kujitokeza, ni kwamba huyu bwana alikhalifu zile ahdi na ule wasia aliopoa kule alipoambiwa nenda ukanunue chakula, lakini waliyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada, kwamba aisite asingie kwenye mijadala ili kusije kukatambulikana. La, hakukhalifu. Na mbona aliingia kwenye mijadala? Kwa sababu aliposhuka kwenye muya aliona tena hakuna alama za shirki, ingawa si wote, lakini hali ya kimui, lugha wanazozungumza watu walikuwa mpaka baadhi ya riwayat za nena alikuwa hapiti mahala asisikie ina la Nabii Isa. Katika kipindi alichotoka yeye ilikuwa kumtaya Nabii Isa ni hatia, wauawa na ule mfalme. Kwa hivyo kitu kilichompa itminani yeye na kuondosha hofu zake na kutoangalia tena zile nyasia alizopoa ni kwamba alidirika waumini wingi kwenye ule mui, na akahisi kwamba mazingira ya kidini yamebadilika, watu wote au takriban wingi wamerudi kwenye nini? Tauhidi. Kwa hivyo akaingia kwenye mjadala yeye na ule bwana uzao chakula, na akawa apitao husimama, apitao husimama. Taratibu taratibu mazungumzo yakaendelea mpaka ikagundulika sasa kwenye ule mui kwamba huyu ni katika wale tuwasikiao watu walofanya thaura ya tauhidi, watu walokimbia kwa mfalume wakaenda wakaisita, kukatolewa polisi kuwazengea, hawakuwapata. Hawa ndio wale ashabul kahf. Baada ya muda na kutembezwa kwenye mui na kwenda kuangalia yale majumba walokiketi wao, kuuliza wake zao wamekufa, vijana wamekufa, ndugu wamekufa, marafiki wamekufa, yani hali siyo ile, watu wengine na hali ni nyingine. Ala kulli hal, wakagundulika baada ya kupata itminan kwamba hawana hatia au hawana hatari, kwa sababu wote ni waumini wenzao. Wakajulikana kwamba hawa ndio wale ashabul al-kahf. Hapa sasa ndio aya yangia, ndio Mwenyezi Mungu atuambia wakadhalika a'tharna alaihim, kama tulivyowalaza na kama tulivyowafufua. Kuna Mwenyezi Mungu atuambia tumewalaza, kisha wakadhalika ba'athnahu. Leo akwambia wakadhalika a'tharna alaihim, kama tulivyowalaza usingizi wa miujiza, kama tulivyoamsha kimiujiza, vile vile tukasababisha watu wawayue. Uthur katika lugha ya Kiarabu neno athara limetokamana na uthur na lina maana mbili. Lina maana ya kuteleza, kuanguka, mtu akateguka akateleza au akategeka na jiwe akaanguka, tanena taathartu bilhajar fasaqat. Hii ni maana ya uthur. Na maana nyingine ya uthur Ni kukipata kitu ulichokikosa. Kama wakati unapopotolewa na pesa zako au kalamu yako au kitabu chako kikakupotea, ukakizengea ukakizengea, baada ya muda utanena athartu alaihi, nimekipata sasa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wakadhalika a'tharna alaihim, kama tulivyowalaza tukawapoteza na kama tulivyowafufua pia tulirudi watu wakawapata, tukawafanyisha watu wawaone hawa ndio wale ashabul kahf, washuhudie kwa macho yao, wamelala miaka 300 na wameamka. Kwa nini? Mwenyezi Mungu asema ameingia kati kusababisha wapatikane. Kutoka ule mjadala akashuka akaenda kanunua chakula akagundulika. Yote yale yalikuwa kuna hikma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu pale kuna dalili, kazi imekwisha ya da'wa, kiswa chao, thaura yao ishafanya kazi, ishaleta mabadiliko katika umma, japokuwa imetukua miaka 300. Kwa hivyo walikuwa waifie wende zao kwa Mwenyezi Mungu. La, kuna hikma nyingine, kuna message nyingine yataka kuelezwa. Wakadhalika a'tharna alaihim liya'lamu anna wa'da Allahi haqq, ili hawa watu wa muini walowapata ashabul kahf na watakaokuya baada yao na baada yao na mpaka siku ya Kiyama wapate dalili ambayo itawapa ilmu. Liya'lamu anna wa'da Allahi haqq, kwamba ule wa'di wa Mwenyezi Mungu kwamba kuna kufufuliwa ni wa'di wa kweli na wawezekana. Na hii ndiyo dalili iliyoko hai mbele ya macho yao. Ikiwa hawa wamelazwa miaka 300 na wakarudi wakainuliwa, ikiwa Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwalaza hawa na kuamsha, kwa nini asiwe na uwezo wa kufisha na kufufua? Ili ipatikane dalili hii, liya'lamu, ili wapate dalilan ilmiyan qat'iyan. Ndio maana liya'lamu. Wengine wamefasiri liyajidu dalilan, ili wapate dalili ya kukata ya kielimu 100%, haina shaka, anna wa'da Allahi haqqa, kwamba wa'di wa Mwenyezi Mungu atafufua ni haki, kwa maana yawezekana. Wa anna sa'ata la raiba fiha, na kwamba siku ya kiyama haina shaka. Ikiwa kulikuwa kabla kuna shaka, haya yalojiri kwa ashabul kahf yako wazi mbele ya mato, yataka yaonekane. Bali kufa kwa ashabul kahf na kufufuliwa kwa ashabul kahf kuko na undani zaidi kuliko kufa sisi na kufufuliwa siku ya kiyama. Kuna kudra zaidi, kwa sababu mimi na wewe tutakapokufa miili yetu haihifadhiwi. Miili itatakalika, itaoza, kisha tutarudi tuumbwe vingine. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameihifadhi miili ya Ashabul Kahf vile vile, na haikuweza kupatikana na mabadiliko yoyote, kama tulivyoeleza nyuma, ikawa yazunguliwa huku na huku, yaepushwa na miangaza ya jua. Ile kudra ya Mwenyezi Mungu iliyoingia katika kuwalaza na kuwafisha wale Ashabul Kahf na kurudi kuwafufua katika hali ya kubaki miili yao, pamoja na kwamba miili ya mwanadamu yahitaji mahitaji fulani ili idumu, na pamoja na kwamba ilikuwa haipati mahitaji yale, haipati chakula, haipati mai, na ikabaki vile vile. Hapa kuna mazingatio zaidi kuliko hiki kiama ambacho wengine wakiona ni kigumu. Wakadhalika a'tharna alaihim liya'lamu anna wa'da Allahi haqq wa anna as-sa'ata la raiba fiha. Wasema ule bwana baada ya kuona ameyulikana, kuna riwaya mbili. Kuna riwaya alirudi peke yake, Akenda mpaka kule kwenye pango, jamaa wakitizie humsubiri, haina chakula, hawana habari yanayoendelea muini. Alipoingia akawaelezea yale mambo yalivyokuwa, na sisi hatukulala siku moya wala baadhi ya siku, bali sisi tumelala miaka, muda mrefu, na wake zetu wameshakufa, vijana zetu, ndugu nini, wakawaeleza vile yalivyo. Baada ya kuwaeleza yale, riwaya ya kwanza yanena waliinua mikono wote wakamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafishe, sababu waliyaona maisha ni magumu kwao na malengo walokuwa wayataka yashakuwa. Kwa upande fulani dawa ya tauhidi imeshasimamisha bendera katika mui, na wao ni kurudi kubuni upya, hawana wami wao, hawana mke, hawana rafiki, hawana nini, yani watu wengine ni kama hungia mui mpya kuanza sasa. Wakamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, tutukue katika rehema zako, na Mwenyezi Mungu akawatakabalia dua yao pale pale akawafisha. Baada ya kufishwa watu wakatoka sasa muini, ndio wakija wakadirika wamezee kufa. Hii ni riwaya. Riwaya nyingine yanena la, ule bwana alipotoka kule muini alitoka pamoja na watu, sio alikwenda peke yake watu wakaya. Kuna tofauti hapa tu kidogo, kwamba alikwenda peke yake watu wakafuata nyuma, na wakija wakadirika washakufa. Wengine wanena walitoka pamoja na watu wakaenda wakataka kuwayua baadhi wako wapi, akaenda akawaonesha, lakini waliposikilia yeye akaingia ndani ya pango akazungumza nao, wakaomba wafe, wakafa. Hizi ni riwaya mbili, lakini zote zaafikiana kwamba baada ya kujua hali ilivyo hawakutaka tena kuishi, kama nilivyowaambia, kwa sababu mbili. Kwanza, haraka yao ile walioifanya imeshafaulu. Pili, maisha kwao yalikuwa ni magumu baada ya pale kurudi kuishi, na Mwenyezi Mungu akawatakabalia dua yao wakafa. Sasa wale watu wa Mui sasa walipokuya kuadirika Ashabul Kahf wamekufa au walikufa na wao wakombe yao, hii si muhimu kwetu. Kukaanza zita sasa, ndiyo aya yaendelea yatwambia, idh yatanazauna bainahum amrahum. Angalia hizi aya, ukitozitia hizi zipande za kukamilisha ziswa hazieleweki, sababu yakata mpaka tueleze kisha ndio kuunganishe. Idh yatanazauna bainahum amrahum, watu wa Mui sasa wakagawanyika gurupu mbili, kwamba hawa wamekufa tuwafanye nini? Taban, bila shaka hakukuwa na mjadala wazikwe wasizikwe, hayo ni masala yako wazi kwamba hawa si watu wa kawaida na kiswa chao ni kiswa cha ajabu, si cha kawaida. Kwa hivyo sisi ni lazima tufanye jambo hapa ambalo litaweza kubakisha kiswa kama hiki, tuweze kuweka athari inaonasibiana na watu wenyewe na malengo yao. Grupu kubwa likawa laona hivyo, na hawa ni wale walikuwa wana imani ya tauhid, na kule muini kulipotokea kulitokea wote, hata wale baadhi ya mushrikina walitoka, wale ambao kwamba walikuwa hayawapendezi na waona hawa Ashabul Kahf kubaki katika historia ni kubakisha sauti ya tauhid. Hawa Ashabul Kahf kubaki katika historia ni kubakisha dalili hai ya kufufuliwa na ya siku ya Kiyama. Hawa ni lazima wasahauzishwe. Sasa ndio hizi gurupu mbili zilokuwa zikishindana. Idh yatanazauna bainahum amrahum, pindi au wakati walipokuwa wateta baina yao watu wa Mui kuhusu jambo la hawa Ashabul Kahf walifanyeje. Ikatoka rai ya mushrikin Wakanena faqalu ibnu alaihim bunyana, zibeni hiyo pango, kuisha rabbuhum a'lamu bihim, kila mmoja atalipwa hoko, haina haja ya kufanya mambo makubwa. Faqalu ibnu alaihim bunyana, mufassirina wamenena ibnu alaihim bunyana, yani ni yale matundu ya kuingilia ndani ya lile pango le jabali, yazibwe zibwe, iwe ndio kaburi yao, wende na jabali, kuwe hakuna alama yoyote pale ya kuthibitisha. Na musiete mambo mingi, manake rabbuhum a'lamu bihim. Mufassirina watuambia utrukuhum wa sha'nahum watruku alhaditha an qissatihim, watanini nao na hizo nganu nganu za ziswa hiyo ya watu mbale yaliyopita yamepita, sisi tuangalie yatakayokuya, na Mungu ndio ayuwao atahesabu mambo yao. Lakini kwa kuwa kama nilivyoeleza tauhidi imetawali kwenye ulimwengu, falme ni mwadilifu na vingi wako katika safu ya tauhidi, wakawa ndio wenye kushinda. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida. La, hatutoa wata na shani yao. Wa anna sa'ata la raiba fiha. Ndio wakanena ni lazima tuweke jengo hapa ambalo kwanza litakwenda sambamba na malengo yao, sababu hawa ni wale walioinua bendera yao, Rabbuna Rabbus samawati wal ardh, waliinua bendera ya tauhid. Kwa hivyo lazima hapa kuwekwe markazi ya nini? Ya tauhid. Nayo ni ile wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada au ilahan akhar. Misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, tauhid. Sasa lanattakhidhanna alaihim masjida, kwanza tutakuwa tumeliendeleza lile lengo lao la thaura, ile bendera yao imeinuka, kisha tutabakisha kila atakaokuya kuswali, kila atakao kuingia kwenye msikiti hunu ataona makaburi ya watu hawa, atauliza ni kina nani hawa, atabidi ajue kisa chao, na kisa chao ni muhimu kibaki katika historia, kwa sababu liya'lamu anna wa'da Allahi haq wa anna sa'ata la raiba fiha. Kwa hivyo ikawa sasa ni kujengwa msikiti, ukajengwa msikiti pale, kisa kimekwisha. Ingawa kuna aya zitafuatilia baada ya hapa kueleza tu hisabu, walikuwa ni wangapi na ni ipi kauli sahihi, haya yatakuya baadaye. Lakini hapa tunaposoma sisi tunataka tuweze kufahamu vitu viwili. Kitu cha kwanza ni masala ya siku ya Kiyama ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwata katika Qur'ani, bali hata katika maumbile kutoa mifano ya hai, sio dalili za kifilosofi, dalili kavu ambazo ni za kithiori peke yake. Utakuta kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu akupa sura tofauti mbalimbali za kiyama ambazo waziishi katika mato yako. Ikiwa moya ni hii ya Ashabul Kahf, ikiwa nyingine ni ya ule Mwenyezi Mungu alomfisha miaka mingapi? 100. Fa amatahu Allahu mi'ata ami, akafa miaka 100 kisha akafufuliwa. Mifano mingine ni mifano aliyopewa Nabii Allah Ibrahim wakati alipomuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi wahuisha watu wakishakufa? Mwenyezi Mungu akamwambia, tukua nyuni uwakatekate, utangamanishe, kisha utukue kila zipande uziweke kwenye jabali uwaite, watakuilia wote wakirudi katika maisha. Na wewe mwenyewe binafsi kila siku walala na kuamka ni sampuli ya kiyama, wakiishi yaumia, kufa na kufufuliwa.
Lakini binadamu ni binadamu kwa sababu mbili. Kwanza, binadamu ni mwepesi kukanusha au ni mzito kuamini mambo ambayo yako juu ya hisia zake. Ni tabia ya mwanadamu kwa sababu ameshafungwa katika kuta za hisia. Sasa ukimtajia mambo ambayo yako nje na hisia zake, huwa ni mzito kuyakubali. Na hapa ndipo kunapokuja tatizo kubwa la kukubali ulimwengu wa akhira na kuuelewa, kwa sababu ni ulimwengu ambao uko juu la hisia zetu, hatuwezi kuupima kwa hisia. Ndio Mwenyezi Mungu atupa mifano tunaoihisi tuione kiyama kinapotendeka. Pili, mwanadamu akikimbia kiyama kwa sababu kiyama cha muharibia raha zake. Sababu falsafa ya Uislamu kuambiwa mtu asiwate kukumbuka mauti, kila wakati akumbuke mauti. Na ukiambiwa kukumbuka mauti ni kukumbuka kiyama. Ukikumbuka kiyama huwa ni moya katika pingamizi au ni moya katika zitu zinazokupa mwongozo katika matendo yako. Ukikumbuka kiyama utakumbuka pepo na moto, na angiao peponi ni afanyao mema, na angiao motoni ni afanyao mabaya. Kwa hivyo tayari wewe huwa ushaweka polisi wa kuweza kukulinda amali zako. Sasa akizikumbuka vitu kama hizi humuharibia raha zake. Ndio Qur'ani ikatwambia, bal yuridu linsanu liyafjura amama. Akikimbia kiyama, akikanusha kiyama kwa sababu apate kufanya atakalo, asiwe na jambo la kumtia dhiki, la kumkumbusha. Kwa hivyo hizi ni zitu ambazo yataka mwanadamu saa zote ajikumbushe kiyama, na hakuna hatari kama hatari ya kusahau kiyama. Jambo la pili ni hiki kipande cha mwisho cha aya ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida, wale waloshinda wakanena tutajenga msikiti hapa waliopo Ashabul Kahf. Aya hii leo ni katika aya ambazo zaweza kutumiwa kama dalili katika hii mizozano yeo ya masala ya kujenga misikiti kwenye makaburi au kuwekwa makaburi katika misikiti. Ni moya katika aya ambayo wanazuoni waitumia. Taban, masala ya kujengwa misikiti katika makaburi au makaburi katika misikiti, almuhimu kukusanyika vitu hizi ziwili, msikiti na kaburi, ni suala ambalo limeleta mjadala mkubwa katika ulimwengu wa Kiislamu, na mwanzilishi wa mjadala huu ni Ibn Taymiyyah. Kabla ya Ibn Taymiyyah hakukuwa na mjadala huu, yani kipindi cha miaka 700 waloishi Waislamu baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam hakukuwa na mjadala huu miaka 700. Sababu sisi tunapomsoma Ibn Taymiyyah twampata ni mwanachuoni ambaye aliishi katika karni ya 7 na ya 8, na yeye ndio mwanzo alioleta mjadala huu wa kuharamisha na kukufurisha na kutia kwenye shirki masala ya kujengwa makaburi misikitini ama misikiti kwenye makaburi. Lakini kabla ya hapo hayakuwa. Hii ni nukta muhimu sana. Sasa nukta hii ndiyo wanazuoni wanaoitumia kwanza, dalili ya kwanza wanena sairatul muslimin, sera ya Waislamu kutoka kufa Mtumi haikukanusha mambo haya.
Wala haikupinga, bali walikuwa yakifanywa na wao wako, isipokuwa tu baadhi walonukuliwa walopinga ni kama kina Mus'ab ambaye la astaghfirullah, Sa'id ibn al-Musayyab peke yake ndiyo yasemekana ilipokuja fikra kutoka kwa Walid ikenda kwa Umar ibn Abdul Aziz, mmoja katika makhalifa wa Bani Umayya, kwamba msikiti upanuliwe na chumba cha mtume kitiwe ndani ya msikiti, na pale ndipo penye kaburi. Kwa hivyo ilikuwa ni amri ya kwamba kaburi sasa litiwe ndani ya nini? Ya msikiti. Alosimama akawa hakupendezwa na mambo kama haya ni Said ibn al-Musayyab. Mbali na mapokezi, sitaki kuingia kwenye mambo ya kielimu sana, sababu hata hii riwaya ni mursala, inaonena Said ibn al-Musayyab amefanya nini? Amepinga. Lakini ukirudia zile riwaya zinazoeleza kwamba Said ibn al-Musayyab alipinga, ameeleza sababu ya kupingia. Sababu yake ya kupingia haiharamishi. Said ibn al-Musayyab anena kilipovundwa kile chumba na kulipokuwa sasa makaburi yataka kutiwa ndani, wanawake walianza kulia kama kulitoneshwa jeraha la umma kumkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yeye akakataza ili wasiamshe hisia za wanawake na Waislamu. Hakukataza ili msikiti usiwe na nini na kaburi. Taalili yake ilikuwa si kupinga msikiti na kaburi, ilikuwa ni kutoeta hisia yu na kukumbusha Waislamu mambo ili walie. Lakini mimi sitaki kuyarefusha mambo haya, walobaki wote walinyamaa. Na kitu cha kusikitisha ni kwamba utakuta Ibn Taymiyyah baada ya kuja kuyapinga mambo kama haya, na baadhi ya ulamai wayuzi na yana kama huyu Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, huyu ana kitabu chake akiamkuwa Tahdhiru Sajid. Huyu anena maneno kwamba hakukufanyika, hizo ni dalili vizuri sana, jambo hili la kutanganya msikiti na kaburi halikufanyika wakati wa Mtume wala halikufanyika wakati wa maswahaba. Hatua ya kwanza lilifanyika baada ya kuwa maswahaba wote wamezekufa, ambao ni kipindi cha nani? Cha Umar ibn Abdul Aziz. Yani maswahaba wote wamezekufa. Tumwambia ahlan wa sahlan, msikiti kutanganywa na kaburi haikufanyika wakati wa Mtume, haikufanyika wakati wa maswahaba. Baada ya maswahaba wamekufa. Ehe, baada ya maswahaba wamekufa, waliokuweko nani? Nyinyi si wale mtuambiao kwamba afdalul quruni qarni, karni bora ni karni yangu, thumma alladhina yalunahu, kisha wale watakaokuya baada ya karni yangu, yani kwanza maswahaba, kisha tabiina, kisha tabi'i tabiina, kisha ndo tutakuya sisi kina Albani. Sasa ikiwa lilifanywa na tabiina, na tabiina ndiyo afdalul quruni baada qarni sahaba, ndiyo kizazi bora baada ya kizazi cha nani? Cha maswahaba. Changu mimi na wewe Albani ni katika zitukutuku na zilembwelembwe. Sasa ikiwa kile bora baada ya maswahaba kilifanya mambo haya, kwa nini mimi na wewe tusio bora tusiwafuate wale bora? Au ubora huya wakati mukitaka kutetea yenu, wakati yakiwa yenu haiendi sambamba huwa si bora tena wale? Haya ni mambo yatakayofahamike. Kisha Hao yalofanywa mambo haya ya kutanganywa msikiti na kaburi waliokuweko hai ni Imamu al-Haramaini, al-Imamu Malik, ni al-Imamu Abu Hanifa, ni al-Imamu Shafi'i, ni al-Imamu Ahmad bin Hanbal. Hao zigogo wote wameishi katika hizo karni 7 kabla hajazaliwa Ibn Taymiyyah, na hakuna mmoja alonena kwamba kutanganywa misikiti na makaburi ni makosa. Sasa labda utuambie kwamba hizi karni 7 zote walikuwa mbainga, kuanzia karne ya 7 kuya yeo ndio wamekuwa werevu, au walikuwa ni mushrikina wote wale wakiabudu makaburi, lakini tauhidi halisi ilianza baada ya asri ya Ibn Taymiyyah. Hii ni kitu ambacho tunataka kifahamike kwanza. Leo ambao paka kushikwa mashoka na mitaimbo kutaka kuvundwa makaburi misikitini, kutaka kuvundwa kadhaa. Kisha hii aya sasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea watu watakatifu walosifiwa na Qur'ani, innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda, na mpaka wakafa. Na baada ya kufa ikawa ni mjadala, ni ukumbusho gani utawekwa. Wengine wakataka wasahauliwe, wengine wakataka wabakishwe, na wakanena lanattakhidhanna alaihim masjida. Hii aya ulimi si wa Mungu, ni hikaya. Nataka tufahamiane sana, kwa sababu mtu anaweza kuambia huwezi kutoa dalili kwa aya hiyo. Si Mungu anenao, walokinena watu wa Mui. Si ni watu wa Mui waligawanyika grupu mbili, grupu ikanena ibnu alaihim bunyanan, na grupu ikanena lanattakhidhanna alaihim masjida. Kwa hivyo si maneno ya Mungu hayo, bali Mungu yuwa haki, yuwanukuu maneno ya watu wa Mui. Kwa hivyo watu wa Mui hawawi ni dalili kwetu ya kufaa kujenga misikiti, kwambia ahlan wa sahlan. Lakini nataka ufahamu vitu viwili. Kitu cha kwanza, hawa walonena lanattakhidhanna alaihim masjida walikuwa ni mu'minin. Wale walonena ibnu alaihim bunyanan walikuwa ni mushrikin, kama wanavyosema mufassirin. Si watu wa kawaida hawa walonena, ni mujtamaa wa Kiislamu ndio ulenena tujengeni msikiti. Pili, si kawaida ya Qur'ani kunukuu jambo kwa ulimi wa mtu la makosa bila ya kulirakibisha. Wakati Qur'ani inaponukuu maneno kwa ulimi wa mtu mwingine na maneno yale yawe kinyume na misingi ya Qur'ani, utakuta hushalikiwa pale pale, hujibiwa, yakavundwa. Na lau ilikuwa Qur'ani haikubali fikra ya kujenga misikiti kwenye makaburi, haingotosheka na kunena lanattakhidhanna alaihim masjida, tena iko katika ndia ya kuonesha sifa, kwa sababu waweza watu kusalitika wakafuata haya mambo. Ingebidi kufuatilie onyo ili msifanye jambo hili. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitupa tu na bila ya kuijadili. Yabaki masala tu, kuna hadithi ambazo mtu aweza kuzishika, ziko katika Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim, Sunanun Nasai. Kenda katika kitabu al-Masajid, katika hizi vitabu utazipata hizi hadithi, mathalan zanena la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Mwenyezi Mungu awalani Mayahudi na Manasara wametukua makaburi ya mitumi wao ni masajid. Hadithi nyingine anena qatala Allahu al-yahuda ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Mwenyezi Mungu awalani Mayahudi wamefanya makaburi ya mitumi yao ni misikiti. Ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhiduna qubura anbiyaihim wa salihihim masajid. Hadithi nyingine Mtume anena wale waliokuwa kabla yenu walikuwa wakifanya makaburi ya mitumi yao Na wema wao ni misikiti. Ala fala tattakhidhu alqubura masajid inni anhaakum an dhalika. Tumewaambia msitukue makaburi mkaifanya ni misikiti, mimi nawakataza mambo hayo. Hadithi nyingi karibu 6, 7, 8 hivi zimekuwa katika Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim, katika Sunan an-Nasa'i. Hizi hadithi ni vipi? Mbali na kwenda kwenye sahihi na dhaifu, pengine wengine wakishakupata Sahihi al-Bukhari huwa hakuna tena mjadala wa udhaifu wala wa usahihi, kwa hivyo tuwati. Lakini masuala ya ufupi, sitaki kuizunguka hii bahthi, tukiitaka lazima iwe na siku yake peke yake. Hadithi hizi hazikuonekanwa kwa miaka 700. Yani narudia, Imam Malik hakuziona hadithi hizi, Imam Abu Hanifa hakuziona hadithi hizi, Imam Shafi hakuziona hadithi hizi. Ye mwenyewe Bukhari alioziandika, kwa nini asishike mtaimo kenda kavunda? Au alal aqali ikiwa huchangange nena, au wametumia taqiya, na yote ni hatari, yote ni hatari. Maanake hakuna taqiya. Pengine tukija kwetu sisi tutanena ngaa kulitumiwa nini taqiya, hakuna taqiya. Sasa kwa nini ziliwatwa kaburi? Na kwa nini ilikuwa kila siku mpaka na Abu Hanifa mwenyewe alipokufa amejengewa msikiti kwenye kaburi yake? Kenda Baghdad leo Masjid wa Abi Hanifa, na kaburi yake iko hapo hapo. Hata wenyewe wanena al-Imamu Shafi'i siku moja katika ziswa alikwenda msikiti ambao amezikwa Abu Hanifa ndani kuswali swala ya asubuhi. Kisa chenyewe siwezi kukipata tafsiri, lakini mahalu shahidi ninapopata ni kwamba alikuwekwa Abu Hanifa amezikwa ndani ya Imam Shafi'i waswali kwenye ule msikiti. Sema sijui hakuweta kunuti, na ilikuwa ni swala ya asubuhi, na swala ya asubuhi nafikiri kwa Imam Abu Hanifa hakuna kunuti, Imam Shafi kwake iko kunuti, hakuweta kunuti. Alipoulizwa akanena ihtiraman li Abi Hanifa, yani nimeswali msikitini kwa nani yo? Kwa Abu Hanifa, na kwa ajili ya kumheshimu, kwa hivyo mimi pia sikuweta nini kunuti. Iko hii kisa kimeelezwa katika Manaqibu al-Imam Shafi'i. Sasa hizi hadithi si kwamba ni dhaifu mpaka tuelewane, lakini kuna umuhimu sana wa kulielewa neno masajid, kulielewa neno nini masajid, na kuelewa wale walokuwa kabla yetu walioyafanya makaburi ya mitumi wao ni masajid. Ni maana walifanya misikiti, au ni maana walikisujudia au wakiswalia, wakimwabudu ule aliyoko kaburini. Utazirudia riwaya zingine zitakupa tafsiri, siwezi kukupa zote mimi, kwamba tatizo lilokuweko na analolikataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwaabudu walioko kwenye makaburi, ni kuyafanya makaburi ndiyo kibla, badala ya kuwekelea Alkaaba ukawa wewe waliekelea kaburi waliswalia. Lakini kuweko tu kaburi msikitini ya mtu mwema, hiyo hakuna tatizo. Na ajabu, nimalize darsa yangu kama nilivyowaambia, hizi nimependa kutupa ni nukta tu, lakini zataka bahth akthar kwa urefu. Ni kitu cha sikitisha kiasi kikubwa. Mimi mara nyingi nazungumza imani, kila mtu awe na imani yake, lakini tusianguke kwenye mambo ya kiukuchu, tusianguke kwenye mambo ya kuuvunda Uislamu. Wewe huwezi utaki msikiti na kaburi, jenga msikiti bila ya kaburi. Lakini leo yale mambo yaliyotokea katika Mombasa, mara yakawa ya yao na amu ya kuleta fitna na kuleta kupigana, haya ni mambo ya kusikitisha ambao yataka kutekelezwa katika mazingira majority ni masuni, kwa maana wanaoamini yale makaburi ya hayana tatizo kuwepo pale, yataka kuwetwa kwenye mazingira hamumiliki dola.
Ya Kiislamu ya Kiwahabi inayoweza kutekeleza mambo hayo, ambao wakati hono hono tuko Saudia, mazingira ya kubali, twamiliki dola, lakini kabri hazijavundwa kama kabri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kabri ya khalifa wa kwanza na khalifa wa pili. Kabla ya kuja kuvunda ya Mombasa, ilikuwa ya ande pale ambapo kuna serikali, kuna kila kitu, hakuna atakao kuingilia, hakuna atakao kuwatia ndani. Kama mlipotangazwa kulizungukwa na mapolisi misikitini, kwa pale hakuna atakao kuwauliza. Sasa yale kubakishwa ni nini? Iko wapi hadithi iliyoko katika Bukhari, msifanye makaburi ya mitumi wenu ni misikiti? Ilikuwa aula mwanzo itabikishwe kwa mitumi, itabikishwe kwa watu wema, kwa Sheikh Jundani wala kwa Sheikh nani, kwa sababu hadithi imenena musijalie, laana Allahu alyahuda ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida. Tuanze na manabii. Jawabu itakuja. Ndio siku ile nikawaambia kila aliyoko duniani yuwaishi na takia, na hakuna asoweza kuishi bila ya takia. Na ndio ile hadithi la dina liman la taqiya la, hakuna sababu iliyopelekea kubakishwa zile kaburi isipokuwa ni khaufan min almuslimin, ni kucha wakigusa pale kutakuwa mengine. Sasa ni takia. Sasa ukiwa utaiamkua ni limaslahati almuslimin, utaiamkua ndio ile majina ni tofauti, lakini husnuka wahidun. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum. Allah. Naam. Uliza.